Every single den, na ile yote ambayo iko haramu yote imwagwe yote.
Ni agizo lililoanzisha msukumo wa kukabili unywaji pombe, lakini wataalamu watakuambia hiyo ndiyo hatua ya kwanza. Kuhakikisha wanaoacha pombe wanaweza kustahimili athari zake ni hatua nyingine. Kuna matumaini katika eneo la Karate huko Naivasha. Anayewashika mkono wanaoacha ulevi sio mwingine ila Paul Konje.
Mimi nililelewa na mzazi mmoja na mama yangu alikuwa anauza baa. Kwa hivyo shida za watu wa pombe ninazijua, ninazifahamu. Najua wakati mwingi vile nilikosa mama yangu kwa nyumba na vile nilitamani upendo wa mama lakini sikupata.
Historia yake ndio inarutubisha msukumo wa kuwasaidia vijana wa Karate. Tangu agizo la kuwasaka watengenezaji na walevi wa pombe haramu, amekuwa akihudumia kati ya vijana 100 na 150.
Kuna MP wa Gilgil ameweza kuchukua vijana, amewapea kazi na amewasaidia. Alafu kuna pande zote kuna mikakati yenye imewekwa na serikali yetu ya gavana ya kusaidia vijana.
Kutana naye Madam OCS, jina la utani la Wangari Kamau, mwenye umri wa miaka 33, mama watoto watatu, alikuwa muuzaji kwenye baa.
Kuna mwingine tena niliuzia, akanipatia 50 bob yake ya mwisho. Nikamwambia sitakuuzia pombe ingine, kama utanilipa pesa ya kuosha asubuhi, juu nilijua tu nikimuuzia atakojoa. Nikamwambia unilipe 50 bob ya pombe na 50 bob ya kuosha. Wakati alisikia atalipa ya kuosha, hakulipa, akatoka. Kwenye alienda akakunywa pombe, the next beer he died there.
Kuhakikisha miale ya kupambana na pombe haramu inazidi kuwaka, vijana hupata chai na mkate kama lishe yao. Kwake Konje kuna matumaini ya kuwapa nguvu tena.
Mawazo yetu yalikuwa ni jambo ambalo tutalifanya kwa haraka na labda tungehudumia wale watano ama saba walikuwa na shida, lakini wakati imeonekana inazalisha matunda, sasa kila mtu.
Na iwapo una swali kuhusu wanakolala wale hawana makwao, hiki ndicho chumba wametengewa kwa ajili hiyo. Je, Afande Konje anahudumia vijana wakati upi na kazi ya serikali anaifanya lini?
Serikali na jamii huwezi itenganisha, kwa sababu niko hapa nijue security wise, nijue vyenye watu wanaishi.
Mabadiliko ndiyo raha yake.
Mimi ninapoenda kulala kila siku huwa ninatafakari katika hiyo siku, najiuliza nimesaidia Wakenya?
Umeona, umesikia. Je, umejukumika? Ann Mawathe, Citizen Nipashe.